Nataka kuwa baba yako, lakini ukweli ya mambo ni ati huyu si sasa wewe umeshakuwa mkubwa, uko na mtoto, kwa hivyo unajui maneno vile kuna kuaga.
Eh? Eh. Eh.
Huyu hakuwa bibi mzuri, wacha nikwambie ukweli, sababu sasa after hiyo miaka yote unasema.
Waacha kuniharibia kwa mtoto.
Kwa hivyo sasa wewe unataka kusema mimi tulilala na wewe hiyo wakati ulikuja kwangu.
Eh. Yeah.
Thank you, hiyo ni ukweli na hiyo ni uongo kabisa.
Eh! Hata ulilala na huyu?
Unanipata? Wacha nikwambie,
Eh,
Eh!
wacha
tulalanga na yeye.
Na unakana hapa mwanaume mzima kama unakana.
nikwambie kitu moja. Wacha,
Unakana
Huyu ndo baba mtoto
unajua kulala mimi
una
wangu.
tuli ile ya uongo, na ndio hiyo sasa.
Tabia gani na ni ukweli wewe ndo baba mtoto?
Hiyo sasa unaona umefundishwa ukafundishwa kuongea uongo.
Mimi najua wewe ndo baba mtoto. Uongo gani?
hakuna kumfundisha nimemfundisha.
Unanipata?
Hakuna uongo naongea.
Hakuna mtu wewe mbona ulikuwa na mtoto wa shule kwa
Mimi naongea ukweli.
Leo
Wewe ndo baba mtoto.
nyumba?
Kwa sana na wewe. Unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama baki sio yako?
Si yangu, ibaki ni yangu.
Ah, mbona unatoroka kama baki sio yako?
Si yangu. Mtoto si wangu. Unajua huyu mtoto ni mdogo anaweza ita kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Maybe anaona mimi nafanana na mamake. Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu? Ni mtoto ni wa Sikiza, nitakupiga.
Mtoto si wangu. Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si umchukue.
Mtoto ni wa nani?
Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Ah, kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza mlea.
We, nani? Chukua huyo mtoto.
Maybe hata mtoto ni wako ukakuja uniekelee. Mtoto si wangu.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Masani ya saa 5 asubuhi. Wakati ambapo tuko tu hapa tunataka tujue kati mbivu na mbichi kati ya hawa watu. Nani msema ukweli? Na hatutaki kufanya mambo mingi. Kwa hiyo tukitaka kujua ukweli, you can just take the phone of Mr. John, tunapitia tuone iko namna gani. But before tufikie hiyo simu, huwa tunang'ang'ana, tunajaribu pande zote mbili tatu, tuone ukweli yetu na simu ukweli itatoka wapi. Sitaki niongee sana. Emma is here. Na Emma amesema anataka tu aongee ukweli kuhusu tu venye mambo yako. Na mimi sina mengi. Emma ako hapa, Mzee John ako hapa na mama yake, familia iko hapa. So mimi nataka hii familia iongeleshane one on one or one by one. Na mimi ndasema karibu Emma, karibu Mr. John, karibu sistangu Esther. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Kenye mtaongea labda sijui itakuwaje, lakini mimi ndasema karibu. Wewe ndo tumekuwa tunangojea, labda mama uko na maswali, wewe ndo hosta sasa. Uliza huyu swali, unauliza huyu swali, tujue ukweli, tumalizane na hiyo mama.
Hema.
Na alipata simu nyingine, umeona?
Hii simu kwanza nasikia nigonge mawe.
Ananiambia ulimrudishia moja.
Nilipatia moja nikabaki na ingine.
Ni sawa.
Na hata hii nitaenda nayo.
Haya,
Bado unapigiwa. Unatafutwa? Emma.
Hmm?
Your dad is here. Sasa nataka hii story uniambie.
Eh?
Dad na kukukondeshea nyumba inaingiliana wapi?
Ngoja kwanza, nimesikia umeniambia ni dada.
Eh, huyu ni dad.
Mimi simjui kama dada.
Unamjua kama nani?
Mimi simjui kama dada by the way. Ya wewe ndo umenifanya nikajua yeye ndo babangu. Yeah.
Mlipatana aje?
Tulipatananga ile day ulinifukuzanga na mama, nimeishi kukuambia kuna ile day ulinifukuza. Hapo ndipo tulipatananga na huyu msee. Mwenye umeita dad, okay, ni babangu sasa. Tukapatananga na babangu. But hiyo time sikujuanga ni babangu. So like nikampea story yangu, nikamwelezea vile kuko, tukaelezeana and then akanihurumia tu, tukaenda kwake, akanihost, akakaa na mimi. Eh,
Akakuhost for how long?
Si siku mingi, mbili, siku 2.
Siku mbili.
Yeah.
Hapo ndipo sasa nikajua. Ha? Umeishi kwenda kwake, si ndio?
Hey.
Aha.
Si ni msee mpoa, mtu aliniokolea. Unajua mtu amekuokolea huwezi nini.
Ongea ukweli, ongea ukweli, ongea tu ukweli,
Si mimi naongea ukweli.
usilete ukweli uanze. Umeanza na ukweli, lakini sasa umeanza kumaliza na uongo.
Huyu alikwambia nimfukuza juu ya nini?
Kitu ya kwanza mimi sikushughulika sana, tuseme hata sikumbuki nini, sababu mi niliangalia nikaona binadamu ni binadamu, we muokolee, tenda wema, nenda zako. Lakini sasa at the end of the day nimesikia ukimwambia mi ni baba yake, si ndio?
Mm.
Niambia ni baba yake.
Yes, hapo ni baba.
Kitu ya kwanza Uongo. Ile ile tu. Na ndio nilikuambia hata ufanye nini ama nini.
Uongo gani? Si wewe ni baba yake.
Kawesta akawezi endelea.
Ngoja, kwani wewe si babangu?
Sasa wewe sikiza. Sikiza. Kitu ya kwanza, huyu ndiye mama yako. Lakini nilikuwa mpenzi ama nilikuwa unanipata, na mimi nilikuwa nataka kuwa baba yako, lakini ukweli ya mambo ni ati huyu si sasa wewe umeshakuwa mkubwa, uko na mtoto. Kwa hivyo unajui maneno vile kuna kuaga. Huyu hakuwa bibi mzuri, wacha nikwambie ukweli, sababu sasa after hiyo miaka yote, tulia.
Wacha kuniharibia kwa mtoto. Sijakuwa mzuri aje na nimemlea.
Hakuwa Na wacha nikwambie, najua anaweza kuwa amekulea ndio, kulingana na wewe unaona umelewa mzuri kama mtoto na mama yako, lakini tabia za huu ni mbaya.
Lakini
na sikwambii umchukie, kitu ya kwanza, lakini tabia yake si nini, anaweza kuwa amekufundisha mambo wewe akikuonesha ni mzuri, lakini inakuwa ni mbaya na inakuharibikia.
Lakini unajua sasa hiyo ni mambo yenu hainihusu mimi.
kama ulipata mimba, si ndio?
Eh.
Unajua mwenye mimba ni nani?
Si ni wewe, wewe ndio
Sasa si unaona, angalia sasa.
Na ulikuwa unaruka.
Tulia.
Wewe ndo baba mtoto wangu.
Si unaona sasa tabia ile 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 ya uongo.
Tabia gani? Na ni ukweli wewe ndo baba mtoto.
Na ndio hiyo sasa. Hiyo sasa unaona umefundishwa ukafundishwa kuongea uongo.
Mimi najua wewe ndo baba Uongo gani?
Hakuna kufundisha nimemfundisha.
Unanipata?
Hakuna uongo naongea. Mimi naongea ukweli.
Wewe mbona ulikuwa na mtoto
Leo, Wewe tulia, sababu wewe mambo yako wewe ndio umefikisha hapa.
Wewe ndo baba mtoto wangu. The time uliniokoleanga hapo ndo nilipatanga mimba.
Huyu Wewe yako mambo yako ni kama sijui aje. Huyu sasa ndio anaweza okolewa na katoto. Claire ndio anaweza okolewa. Kitu ya kwanza, wacha nikwambie, kama unataka maisha yako ikuwe mzuri, either mimi ni baba yako ama mimi si baba yako. Biologically Unanipata?
Ni baba yako. Huyu ni baba yako.
Kitu ya kwanza.
Sasa yani unataka kumean wewe ni babangu na bado wewe ndo
Kitu ya kwanza mimi nitakwambia ukweli.
Yeye ni
baba mtoto wangu.
Huyu ni muongo
yako na ni bwana yako.
Surely.
Na amekuuzia hiyo uongo. Umenunua hiyo uongo.
Hakuna uongo. Imagine hakuna uongo ameniuzia.
Kitu ya kwanza, huyu mtoto, sababu sasa hii mambo yote imefanyika, huyu amekuja na siwezi ruka hakuwa mpenzi wangu, unanipata? Na kulingana na hiyo miaka yote inaonekana ile kitu yote amekuwa akifanya na ile mambo amekuwa akifanya ni ile tu mbaya mbaya, ile tu ilifanya tuachane. Sasa amekuuzia huyo.
Gani?
Sasa kitu mzuri ni ati amezaa kasichana na wewe ni msichana na yeye ni msichana. Sasa unaona aka kasichana akatafuata tabia yake ile ambayo uko nayo haitakuja kwa huyu, sababu at the end of the day hata niambiwe mimi ni baba yake, niambiwe ni nini, mimi ni guka yake, hizo zote ni uongo.
Sikatai kufuata tabia itafuatana. Lakini utakuwaje kuka yake na mimi najua wewe ndo baba yake?
Hiyo yote ni uongo.
Ni guka
Lakini
Mimi najua wewe ndo babake.
Two in one.
Mimi ndo najua, mimi najua wewe ndo babake. Hata ukishinda ukiluka, mimi najua wewe ndo baba.
Wewe unasema, kwa hivyo sasa wewe unataka kusema mimi tulilala na wewe hiyo wakati ulikuja kwangu.
Yeah.
Thank you. Hiyo ni ukweli na hiyo ni uongo kabisa. Unanipata?
Ulilala na huyu?
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu moja.
Na unakana hapa mwanaume mzima kama unakana.
Unajua kulala mimi tulilala na yeye kwa nyumba yangu, lakini si kulala na yeye kwa kitanda yangu.
Huyu ndo baba mtoto wangu. Mimi nimekuambia nitawaambia ukweli. Huyu ndo baba mtoto.
Kwani
Ukweli nililala yeye kwa nyumba yangu, lakini si kulala na yeye kwa kitanda.
Hiyo
Na dhihirisho ni gani?
Kisa.
Dhihirisho ni gani?
Mnataka kuleta laana kwa
Kuna kitu yenye sielewi. Wewe uniambia ukamu. Okay, nani? Emma, elaborate this thing vizuri. Simama hapa. Ah, mama, sister yangu simama hapa. Emma simama hapa. Huyu mlikuwa naye kwa nyumba moja.
Eh, tulikuwa yeye.
Mkalala naye kwa kitanda moja.
Yeah.
Tuliza. Kuna utofauti.
Kitanda moja. Aje.
Nililala na yeye kwa nyumba yangu, ni ukweli, lakini sikulala na yeye kwa kitanda
Yaani yeye ni mjinga adanganye mlikuwa naye kwa
Hata ndio nashangaa.
yangu. Unanipata?
Unaona venye ni muongo.
Na unajua ni nini kitu moja? Unajua kitu moja itadhihirika. Hii yote kile kitu itafanya idhihirike ni hospitali.
Wewe ni muongo.
Si DNA iko?
Kuna mzee wewe.
DNA si iko?
Hakuna.
Uko na pesa ya DNA?
Unanipata?
Hakuna shida kama kuna
So
Wacha nikwambie.
DNA ni sawa.
Wacha nikwambie.
Ni sawa, mimi najua baba mtoto ni huyu.
Hii mambo yote vile ilianza, ukweli itadhihiri. Mimi nilipata huko barabara kama amefiksiwa na nani? Wewe enda ufanye ujinga fulani kwa barabara, ndio hivi na hivi na hivi.
Kuna kitu kama tulipanga.
Badala achukue miguu amwambie wewe mtoto wangu.
Hakuna kitu mama alinitumanga. Mama alikujanga akanifukuza.
Ungemwambia kitu moja.
Mimi nikatoka kwa hizo harakati ya kutoka, ndo tukapatananga na wewe na gari.
Ungemwambia kitu moja. Najua baba yako ako pa. Ngoja. Ungemwambia
Ongea ukweli. Si unajua kwa hapa. Ongea ukweli. Mimi nilikutuma mali.
Ungemwambia baba yako ako pale.
Mahali
Hata tulijua kuna mahali utaenda kupatana na mtu kama yeye.
Si ndio? Lakini haungekuja kumwambia afanye yale maovu anafanyaga.
Hakuna kitu nilimwambia
Ungekuja na njia ya utu na umungu.
Mimi huyu alini disrespect. Nimekuwa na shida mingi kulea huyu msichana kutoka akiwa mdogo.
Eh, sababu ya tabia zako mbaya.
Mimi kwanza nikikumbuka wewe ni baba. Wewe ni baba mtoto wangu.
Amekudisrespect sababu wewe hujajididiri. Wewe mwenyewe ujipatie respect.
Mimi Niko nayo kama sina
Exactly. Mbona hiyo miaka yote hujaolewa wewe peke yako
Lakini
Kwa sababu sihitaji wanaume juu wewe kwa umenipitishia, siwezi taka.
kwenyu? Sikia sasa, hauhitaji hauhitaji nini?
Siwezi taka mwanaume.
Hauhitaji wanaume, si ndio?
Sihitaji mwanaume.
So at the end of the day wewe umejitosheleza na mambo zako.
Nitajisimamisha. Mimi niko sawa.
Na sasa mbona unasingizia kukuja tena
Mmebishana mbele
Ah, huyu anakuanga hivyo.
kunifuata mimi kama mwanaume?
Huyu anakuanga hivyo, alikuwa
Sasa wewe kitu umefanya, wacha nikwambie.
Okay, ni sawa. Hiyo ni mambo yenu. Achana na For
Anaruka.
Wacha nikwambie kitu moja.
now, mimi nataka nini mambo tunaongelea about mtoto wangu.
Fanya hivi, fanya hivi na ndakwambia.
Si mambo ya wenu.
Na ndakwambia ukweli.
Okay,
Sababu amejitokeza na alikuwa mpenzi wangu, ananisingizia ulikuwa mtoto yangu na ni uongo.
Yeah. But sasa mimi hakuna mahali amenisingizia.
Sikiza, kulingana na mimi ni uongo.
Unasingizia, unataka kuruka.
Sasa kuna mwingine hapa tena mnanisingizia, si ndio? Vile utafanya wewe na wewe mtakaa na tabia moja, lakini unaona aka kasichana sababu kamekuja on the picture.
Juu ni mtoto wako.
Sababu najua shosho yake alikuwa mpenzi wa shosho huyu mtoto alikuwa mpenzi wangu, unajua?
Ako kasichana ni mtoto wako. Kaila ni mtoto wako. Kaila ni mtoto wako.
Sasa ile kitu iko
Lakini wewe uko sure mtoto Kaila ni wa huyu.
Kaila ni wa huyu.
ile kitu iko, utafanya hivi,
Huyu anajua kitu anasema. Huyu ndiye
Huyu Kaila ni wake.
utafanya hivi.
Ameleta laana already.
Hiyo aibu, hiyo aibu nadhani ati utaniletea wewe na mama itawapata nyinyi wote.
Mimi najua mtoto ni wake. Hakuna aibu nakuletea, ukweli itakuwa Mimi nitasimama na ukweli, wewe ndo baba mtoto.
Unanipata?
Kujitoa anataka
Unaona ako kasichana akataingia kwa hizo vituko zenyu za tabia mbaya mbaya, hiyo kauwesta, hiyo kauwesta.
Wewe ndio Unataka kukaa na Kale na wewe
Unajua kitu moja, kitu moja, kitu moja, hospitali iko.
Wacha nimuulize swali. Akata ingia kwa hii, unataka ukalee. Kama sio kako unakalea kama
Wacha nikwambie.
Si kulea, acha kwanza.
Wacha nikwambie bra.
Kama si wake, alikuwa ananitumia support ya nini kama si wake?
Muulize hiyo maswali.
Kama si wako, si ulisema mtoto si unasema mtoto si wako.
Nyamaza wenyewe wapelekane
Si ulikuwa unanitumia support?
Exactly.
Si ulikuwa unihamishe kwa mamangu, nitoke kwa mamangu niletie nyumba.
Ndio sasa. Ndio sasa.
Kwani ulikuwa unaniletea kama nani?
Sababu mimi nilikuwa nataka huyu mtoto asikule shida, sababu mimi sikujui,
Swali tu. Mtoto ni wako.
Unatia mtoto
Mtoto ni
sijui baba yake.
si wako aje.
Unaniambia sijui mimba ulipata sijui wapi, mara unasema sijui ni kushikwa.
Sasa- Sisi tuliachana juu, anasema mtoto si wangu.
Wewe mwenyewe si ulikuwa unaniambia sijui ni kushikwa, sijui ulishikwa, sijui ulifanywa nini, sijui ulikuwa mlevi.
Kaila ni mtoto wako. Nilishikwa wapi?
Lakini I don't care kule ulitoa mimba.
Nilikwambililia lini? Wapi?
Ukamwambia vizuri mimba waekelee kolo.
Sina haja.
Mwanafunzi mwingine anaitwa Kolo.
Yeah. Is the one.
Ulisema waekelee Kolo.
Ni aliniambia.
Mimi wacha nikuambie kitu moja.
Si ndiye alikwambia?
Wacha nikuambie, hiyo ni uongo.
Hata kwa chat niko nazo, niko nazo kwa chat, tukichat na yeye.
Hiyo yote ni uongo. Na ndio nakuambia kale kauwesta kana pale akiwa mchanga kanataka kuja mpaka kwa generation. Amekuwa shosho, sasa ni binti na katoto kadogo. Aka kadogo akataingia kwa hiyo kauwesta kauyu. Na nakwambia acha nikuambie, hata isemekane nini.
Wacha nikwambie.
Hata ukuwe na midomo mbili, ukuwe na midomo tano, kitu ya kwanza ni ati wewe mwenyewe.
Mzae, hutaniruka alafu uruke mtoto wangu. Hautaniruka na uruke mtoto wangu.
Hata aka kasichana katakuaibisha wewe mwenyewe.
Anakuanga hivyo.
Ataniaibisha Mimi najua wewe ndo babake.
Unaona huyu vile unaona vile umeibisha huyu. Unajua umeibisha huyu kabisa.
Na wewe ndo babangu. Kwanza usikia aibu, mimi ni mtoto wako na unanizalisha.
Unajua umeibisha huyu kabisa. Sasa huyu na yeye ukitaka atakuaibisha, lakini hatakuaibisha wewe.
Hata aibu huna, hauna aibu. Hata kama wewe ni mzai wangu.
Unanipata? Atakuaibisha sababu ya tabia yako mbaya.
Gani?
Wachana na huyu. Huyu mambo yake imeshaisha.
Mimi sina
Wewe tengeneza maisha yako. Kama ulipata wewe sasa nikuulize.
Natengeneza maisha gani na ni wewe umeniharibia maisha?
Si nilikuwa nataka kukombolea nyumba, si ndio?
Ulikuwa unanikombolea.
Si nilikuwa nakusaidia huyu mtoto.
Ngoja Ngoja kwanza.
Sema sema eh.
Uliniambia
Si ndio?
Ulikuwa unamsaidia na njia gani?
Sema eh, si ndio?
Unamjua aje?
Yeah.
Sasa ujue kitu moja, ujue ukweli wa mambo. Unaona hiyo kukombolea nyumba imeisha. Unaona hiyo kukusaidia imeisha.
Hata sitaki, hata sitaki. After nilijua wewe ndo babangu na wewe ndo baba mtoto wangu, hakuna vile nataka kusaidiwa na wewe.
Unanipata? Unanipata? Ile kitu iko ni ati wewe utakulisha haka katoto shida, Unanipata?
Sasa wewe hata sijui akuite guka baba ama. Hakuna shida atakula. Hakuna shida atakula.
Utaendelea mtoto akue ati na mashida shida mingi, lakini acha nikwambie kuna kitu moja ndafanyaga na hiyo sitawacha, sababu shosho yaka katoto alikuwa mpenzi wangu.
Huyu tu ni kesi.
Okay, nikuulize tu swali moja.
Hiyo tu, hiyo tu. Huo mtoto akilemewa na school fees ndamlipia.
Unakumbuka the time nilikuonyeshanga picha ya mamangu kastuka?
Ulimwonyesha akastuka.
Eh, alistukanga.
Alijua kitu anafanya.
Kama huko unajua kenye unafanya, mbona ulistukanga?
Unajua nilistuka kwa nini? Unajua kwa nini? Sikustuka.
Eh.
Unajua kile nilifanya?
Eh.
Nilikaa hivi nikasema, ah, Esther after hii miaka yote amechora kitu ya dakika ngapi? Na ndio nilikuambia mbili. Sasa angalia, we mwenyewe unaibika bure.
Mbona time nilikupigia simu nikakwambia nitaambia mam all about utumi support hiyo yenye ulikuwa nini.
Angalia sasa, umefundisha mtoto wako kubishana na mambo ya kulea.
Kuna time aliona picha yako alianza madharau.
Ati sasa ngoja, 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 ngoja.
Nikamwambia nitaambia mam, mbona aliniambia nisikwambie.
Juu anajua hii ni story
Wewe
Yeah.
nyingine ya kwenda ndani.
hebu nikuulize,
Wewe ulikuwa unajua kenye anafanya, mimi
Huyu anafaa
wewe wewe huyu anafanya kazi gani?
najua ulikuwa unajua kenye anafanya.
Amekwambia anafanya kazi gani?
Yenye anafanyanga bora ni mamangu.
Si anakuonyesha kazi ni kulea na kukaa na wanaume.
Na amenilea na hiyo kazi. Ni vizuri juu amenilea.
Mimi nafanyanga vibarua.
Sasa hiyo ndio akili badala hata afikirie vile
Wewe mbona hujanilea?
Yeye
Wewe badala unilee,
atakuwekea soko,
alikuacha ukiwa mdogo.
ulikuja kuniharibia maisha.
anakuja kukwambia kaa pale, ati utegee, ati huyo mzee umwekelee, umfanyie, unaona ile tu kikitu tu kiako Kupenda tu wanaume, wanaume, wanaume.
Badala unilee, ulikuja kuniharibia maisha. Nimfanyie nini? Cheki huyu.
Hakuna mwanaume napenda.
Umewekelea huyu msichana hata ajui mimba ni ya nani, ajui mtoto ni wa
Si pia we unapenda wanawake. Ni yako, ni yako.
Hata wewe wanawake
nani.
Mimba ni yako.
ndio.
Yeye mwenyewe anasemaga ashai kuambia ati anakunywa pombe, ashai kunywa anakunywa pombe,
Acha kushinda ukisema sijui mimba ni ya nani. Najua mimba ni yako. Mimba ni yako.
Huyu najuanga na kunywanga.
anakunywa pombe, anakunywa pombe. Hiyo tabia ametoa wapi?
Ametoa kwako.
Ametoa kwako,
Wewe time nilikujanga
Kwako wewe.
ametoa kwako wewe
kwako,
Wewe ndio uko na hiyo tabia.
mwenyewe.
tulia.
Unajua
Si ulikuwa unakuja kwa umelewa.
Oye, tulieni
ametoa kwako sababu
Na wachana.
kidogo.
wewe mwenyewe ndio umeishi na yeye, unanipata? Kukunywa pombe si vibaya, lakini ile unafanya ukishakunywa pombe ndio mbaya.
Aliniheritu.
Ngoja, time nilienda kwake aliniweka hiyo pombe.
Pombe si mbaya, mkunywaji ndio mbaya.
Wewe ndio ulimfunza.
Sasa wewe umemwonyesha ati anaenda huko tegea wanaume, ametegea wangapi? Kama mimi nategea hapo kwa barabara, ametegea
Nimetegea wanaume wa gani?
Sasa unataka kufanya huyu ni kazi yake ya kutegea
wangapi? Unaona?
Mimi ndo
wanaume.
Umetafuta, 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 umeona hiyo ndio kitu unaweza fanya.
nilikusimamisha ama wewe ndo ulijisimamisha?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa wewe fanya hivi, unaona huyo mtoto, sababu najua shosho yake alikuwa mpenzi wangu, nikisikia ako na shida sitaiacha kumsaidia.
Utakosaje
Eh, juu ni
Wacha
kumsaidia juu
mtoto wako.
nikwambie,
unajua ni damu yako?
Eh.
sitaiacha kumsaidia na ndafanya ile utu, ndafanya kimungu mungu, lakini ile kitu utafanya, ile aibu inakula mama yako.
Hiyo najua ni damu yako. Si ni damu yako. Obvious huwezi ruka mtoto wako.
Mama yako hata hizi enda nyumbani kwao, si ndio? Sema ukweli.
Eh, haizi.
Alikupeleka nyumbani kwao siku mara ya kwanza lini? Si alifukuzwa?
Eh.
Alifukuzwa kwa nini? Na watu hao wote ni wa kanisa, wote ni wa kanisa. Huyu angalia, ni kushinda tu, kuna marindarinda akisema ati yeye ni mrembo mrembo. Urembo imempeleka wapi? Hakuna pahali imempeleka. Sasa wewe fanya hivi, ukae mtu ako na akili, uache kufuata tabia za huyu mama, unanipata? Na kama anakuambia mimi ni baba yako, unanipata?
But sasa ngoja kwanza. Kwani mimi kuna shida gani kusema wewe ndo baba mtoto na wewe najua wewe ndo baba mtoto?
Kama anakuambia mimi ni baba yako, aidha kuna ukweli ama hakuna ukweli, lakini huyu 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 mimi mwenyewe, sababu shosho yake alikuwa mpenzi wangu, hata ikula shida.
Lakini si mimi najua wewe ndo baba mtoto. Huh?
Sikuwa nadhani ati mimi ndapatana na yeye. Huyu nilikuwa nimeshamaliza maneno yake, unanipata? So at the end of the day, kama unataka huyu mtoto akule shida ni wewe, lakini hata ukitaka akule shida, Mungu ataacha akule shida, sababu tabia huu ni mbaya.
So
Angalia vile amehangaika, anafanya kazi gani?
okay, so unataka kuluka mtoto wangu the same thing uliniluka.
Kazi yenye nafanyanga bora tu nalisha mtoto wangu.
Vile uliniluka kwa mamangu hivyo ndo unataka
Aibu siache ikufuate.
Eh, huyu ni kiruka njia huyu.
kuniluka tu kwa kuluka mtoi wangu.
Kiruka njia. Kazi ni ya kuruka ruka tu.
Utafanya hivi wewe mwenyewe, na nimekuambia ukweli na nimekuambia ukweli yangu yote.
Kama nilirukwa pia umerukwa.
Wewe kama wewe unataka kukaa na tabia mama yako utaka, na sasa wewe utakuwa wasi kumuliko, sababu hata ile dunia tunaishi siku hizi mambo imekuwa ngumu. So wewe ukiendelea kukaa na hii tabia, hata utaiona mwanaume wa kukuoa, sababu sasa mtu hata akisikia ati unaekelea baba yako ati mlilala na yeye na huyu mtu wewe mwenyewe unataka kukuwa na bibi ya mtu, unadhani atakukubali? Hawezi, sababu ataona akili yako ni potovu. Hivyo hivyo ndio utaenda kwa mwanaume mwingine ufanye fanye mambo zingine uharibu. Sasa kitu ya maana nimekwambia, huyo mtoto hata kula shida, wacha nikwambie, hata kama nilikuwa nimesema nini, hata kula shida sababu ya hasira yangu. Yeye ni very innocent, very very innocent. Wewe utakaa na tabia ya mama yako, ukuwe na worse life ama ukuwe na good
Wewe unakubali mtoto ndio maana unamsaidia.
Lakini si mtoto ni
Si ndio?
life ukitaka kuchange,
wako.
Mtoto wako.
Sasa mzee mimi sipendi kuingilia vitu za family.
lakini mtoto atakula mashida, unanipanda?
Ukiwa nimesimama hapa nasikiza.
Na sasa at the end of, ngoja ni conclude, nikiconclude hiyo yote, kuna msema kweli hospitali, hakuna mtu atauliza ati pesa ya DNA
Aki no
Sasa
itatoka wapi
problem basi.
nikuulize swali.
ama nini. Si tuende DNA mtoto afanywe tuonekane, period.
Huyu msichana
Tuende DNA tuonekane, mtoto aonekane ni wa nani, period.
But mi kitu anawaambia mtoto si wake.
Kama hivyo anasema,
Utasaidiaje mtoto sio wako?
ndio mimi
unaona?
From day one, from nipate mimba
ndio mimi nakuuliza from day one mpaka unataka
Kwani
aliniambia hakuna shida.
kuhamisha huyu.
nikuulize kama sahii, for example, mimi naendaga children's home sababu hii miaka yote tuliachana na Esther sijaioa, si ndio?
Aliniambia nisitoe hiyo mimba.
Si ndio?
Eh?
Hakuna mtu anajua ati kuna mtu sijaioa.
Hajaioa. Kuna msichana ulisema kuna mtu alikuja kukufukuza kwa nyumba.
He?
Eh, wanawake
Mimi
Sasa
wake.
niliendanga, unaona the time nilifukuzwa na mama.
nikuulize,
Wacha amalize.
Niliendanga, tukapatananga na yeye kwa barabara akanipeleka kwake. Hiyo day akuwa nikamuuliza kwani una bibi? Unaona mimi sikuwa najua ni babangu. Nimejulia hapa yeye ndo babangu. Kaniambia hapana, niko na bibi anaenda job usiku. Kesho yake asubuhi kuna mwanamke aliingia. Na huyo mwanamke alinifukuza na madharau.
acha nikwambie, unasikia uongo?
So
Ni nani alimfukuza?
Sikiza, sikiza. Amesema alikaa kwangu siku ngapi?
Mbili.
Lakini unasikia asubuhi anasema ati kuna mwanamke alikuja akamfukuza. Hiyo ni uongo. Alisema alikaa kwangu siku ngapi? Sasa tena sikia amechange statement.
Na wewe alikaa kwako.
Ati asubuhi kuna mtu wacha nikwambie, alifanya hivi.
Mimi swali ni hii. Alikaa kwako kama mtoto wa 18 years.
Hapa alikuja,
Hapo silikuwa 16.
Hajafikisha.
Nilikuwa 16.
sikiza.
16, 15, 16.
Yeah.
Alikaaje kwako akiwa na hizo miaka?
Acha nikwambie, hakukaa. Yeye mwenyewe amesema hakukaa.
Anasema alikaa siku mbili.
Nililala kwake.
Unasikia, alikuja akalala, nikamwachilia akaenda.
Alilala kwake siku mbili.
Unanipata? Sababu mimi nilimwambia naenda kazi, sababu gari linaningoja, na mimi nilimpata kwa barabara, sikuwa nataka alale nje.
Si aliniachilia, nilifukuzwa.
Nikaona badala ya kumfungulia sijui kwenda kumkombolea kwa nyumba ya kulala nje na ni usiku, it's just a few hours alale na mtoto wake asubuhi na ndio nilifanya asubuhi asubuhi.
Mbona hukumpeleka polisi?
Sasa yeye ni mzima, aliniambia mimi kama kumekuwa asubuhi
Mzima 15 years.
15 years. Huyu hata anafaa kuwa amefungwa huyu.
unajua mimi sikuwa najua umri yake at the end of the day, sikuwa najua umri yake sababu mtu akakaa kama ako na mtoto sikumuuliza.
Alijua kale kamachungwa kake akayuko
Unajua kitu moja, mtu wangu, mimi kitu moja sikumuuliza ametoka wapi, ati yeye ni wa wapi, sababu sasa vitu zingine niliangalia nikaona mimi nimemuokolea, mimi nilimwachilia na
Sasa mzee, wewe kesi zinakukuza mingi. Wewe utachukua tuaje mtu upeleke kwa nyumba yako,
yako,
nilimpatia
umuuliza anatoka wapi, anaitwa
si ndio?
asubuhi
nani?
Na polisi iko ina work 24 hours.
nilimwachilia. Mimi sikufikiria hivyo, nilimpatia 1800, nikupatia ngiri 1,800, nikakwambia aje, Mungu aende na akubariki, sababu
Mbona hakupeleka
Uongo.
unapatanaga na watu wengi sana huku, mbona usaidiangi hao? Why? Unaona?
Mimi hata nilikuwa dhania amefungua children's home.
Sasa mimi ni ile tu sababu hata mahali alinipata ni kwa kichaka bro, hata kama ungekuwa wewe na katoto
Venye umesema ni Msamaria mwema.
Kichaka gani?
kanatoshana hivi, na ukimwangalia yeye mwenyewe ni katoto pia, hauwezi kosa kushikwa na huruma. Lazima ushikwe na huruma ukiwa na mtu na ukiwa na utu na ukiwa na Mungu. Sasa hii mambo yote wacha nikwambie, Esther after hiyo miaka yote ile kitu amekuwa akipanda ndio hii sasa. Sasa ndio hii mti tunakula matunda na tutaiona. Na hii matunda ni chungu sana, sababu amekuwa akipanda kwa pilipili badala apande kwa asali. Upande kitu ambayo inakulika, kitu inaonekana. Sasa angalia ile mambo unaleta, mnataka kuingiza mtoto mdogo kwa masaibu, unanipata?
Msichana wangu alikuwa mzuri, wewe ndio ulifanya. Wewe ndio ulimharibia maisha.
Sasa ile kitu iko ni ati ukweli imejulikana, na hata kama haijajulikana kitu iko ni ati hata ukitaka ufanye hii mambo haiwezi kuwa, sababu unaleta hiki kitu kwa huyu, na hata upende upende haiwezi, hii imeshamuingia. Lakini unaona huyu mtoto mdogo hakuna venye itaweza. Sasa ile kitu iko mimi naweza sema, na hiyo ndio kitu naweza sema, ukweli itajulikana, na hiyo ndio kitu iko, sababu hapa kuna mtu anaongea ukweli, kuna mtu anaongea uongo, na mimi siwezi toka kule kote nimejitokeza kukuja kusimama.
Wewe ndio unaongea uongo.
Unajua, kama ingekuwa ni uongo, kama ingekuwa ni ukweli, mimi singekuwa hapa, singekuwa hapa sababu kitu ya kwanza sitaki majukumu, unanipata?
Unakuja kuruka.
Na ndio maanake niliacha nani, sababu kujukumika kwa bibi ambaye si submissive inakuwaga hasara. So singechukua ati mtu niseme ndamfanyia hivi, ndamfanyia vile, ndamfanyia vile. Hapana, mimi ni huruma yangu ndio inanifanya niangalie huyu mtoto at the end of the day. Lakini sababu nimeangalia, nimeangalia, nimeona Esther bado ananifuata.
Hao.
Very nice, sababu sasa nimeona hiyo vita yote anataka kunipiga kutoka hiyo wakati atatoboa.
Hakuna. Hakuna kufuata
Cha msingi ni ati Esther hawezi sema, lakini ananipenda, lakini vile hawezi sema.
Mimi hata si mimi nilikuachilia roho moja. Suliamua. Suliamua kuenda.
Sasa hebu nikuulize.
Hakuna kupenda napenda hapa mimi.
So after kuongea hii yote, uamuzi ni gani? Wewe uamuzi ni mgani? Because
Mi kitu naonaje, maybe mnipe time mi na yeye tuongee, maybe atanini.
si tukupee time wewe na yeye.
Unajua obvious haezi nini juu mama ako hapa.
So niondoke.
One thing unasikia ni ex wake.
So sisi tuwapee time.
Eh.
Yeah. Tupeni tu time.
Sasa
Acha waongee.
Eh, waongee wenye wanaongeanga basi.
Ongeeni basi.
Ah, iko sawa na hiyo.
ile kitu iko ni ati hii mambo yote hakuna mahali inaenda, sababu hata ule anasema ati tuongee, ye mwenyewe ndio ametengeneza hii maneno.
Ah, swali yenye huyo amerequest. Huyo amerequest muda,
Sasa unajua kile kitu inafanyika, wacha nikwambie, ile tu kitu alikuwa anafanya tabia za kitambo, anawasha moto
but shida sio hiyo.
But
anatoka.
Shida huyu amesema tu,
kitu mi niko na shida hapa.
Sasa
shida ni gani? Shida ni
Kama huyu aliniluka, bado analuka mtoto,
ndio ule si ametoka, ile kitu iko ni ati
anaruka so tufanye hivi.
bado it makes sense. Juu mimi nimestuka sana kusikia hata ndo babangu.
Wewe si umerequest time, tumupee time muongeleshane mke wawili, si tutoke.
Yeah.
unajua kuongea hakuna ati mambo na kuongea. Mimi ni siwezi taka sababu si tumeongea tumeongea tumeongea, ni kama hatuelewani.
Mbona hataki tuongee? Mbona hataki tuongee huyu msee?
Tufanye hivi, mimi nimesema kitu moja, sababu nimekuja kuona haka kasichana ni kanaita shosho mtu alikuwa mpenzi wangu ambao sikuwa nadhani ati inaweza kuwa hivyo.
Eh.
Sababu ile mapenzi ya ule msichana nilikuwa nampenda, lakini mambo ikakuwa ndasaidia haka kasichana,
Ah, basi kama utasaidia kuna maana fiche.
sababu si yako kasichana,
Mbona usaidie mtu hujui?
Mbona usaidie mtoto? Alimsaidia from
Na
kwani kuna watu wangapi?
the time nilipata mimba.
umemsaidia from huyu alipata mimba akakwambia ako na mimba, hapo ulianza kusaidiana.
Yeye alisaidia. And then kukafika mahali akaona picha ya mamangu ndo akaanza kunini kuquit.
Na acha nikwambie kitu ya maana, wacha nikwambie ujue mambo inaendaga. Unaona hiyo wakati wote nimekuwa nikimsaidia, Kumbe ako kwa Esther. Kwa hivyo hata hii pesa nimekuwa nikituma Esther amekuwa akikula.
Sasa tufanye Ah, ah, huyu amekuja na solution nzuri sana.
Na mimi sijui. Sasa amekuwa akistrategize. Hata nikituma pesa, nikituma kama hiyo ngiri moja najua anaambiana Nyang'ao ametuma pesa.
Tulia, mimi sikuwahi ambia mamangu baba mtoto, na wache kuwekelea mamangu.
Sikiza.
Tukule mtoto yangu. Sijui nini. Najua natukanago hizo zote sababu najua hiyo ni kitu ilikuwa inachorwa.
Amekuja na solution.
Ambia hiyo Nyang'au ikutumie pesa hivyo. Wamekuwa amwambie hiyo na hii mambo yote ya kukomboa nyumba.
Amekuja na solution nzuri, sikiza bro. Bro, bro sikiza.
Eh?
Alikuwa ananikombolea nyumba kama nani?
Unaona? Bado unajua ni nini? Anasema sijui anaishi wapi, sijui na watu wanamleta mateso.
Mbona anitoe kwa mamangu? Alikuwa ananitoa kwa mamangu,
Sasa ile kitu iko ni
Mbona kwa
anikombolee nyumba
ati
mamake?
Aliniambia Yeah.
Hukutaka kushughulika
sasa unajua kitu moja.
Mbona angekuwa mtu mzuri angekuja kwa mamangu achukue mamangu
Unaona kitu moja?
Yes, aongee naye.
tuongee. Mbona ukaniambia
Sikiza.
Achukue,
Aliniambia mara ya kwanza niekelee kolo.
Alafu unasikia nini?
Anakuuliza shida ni nini?
Vile mlikujanga mkajua.
Unasikia kitu moja? Yeye
Wekelee kolo.
Eh.
mwenyewe alikuwa ananiambia ana mama, ana wazazi, ana nini, ana wapi.
Basi tufanye hivi.
Sasa ananiambia kwa watu wao.
Haya, mzee fanye hivi. Nataka urelax kwanza, muongee na msichana. Urelax. Mimi nimesema thank you. Wacha ukutane kwa wakiongeleshana wakiwa wawili. Relax kwanza, muongeleshane huyu msichana, muongee venye mnaongeanga.
Wacha nikwambie. Fanya hivi. Wewe mwenyewe.
Ah ah.
Yeah.
Tulia kwanza mzee John, tulia. Mimi nimesema thank you.
Unajua mimi nataka kupata solution hii mambo.
Ba, tunataka tupate solution kwanza. Tunataka tupate solution.
Hiyo ndo tunatafuta hiyo.
Tunataka Bas, wacha muongee tutapata hiyo kweli.
Ukweli ijulikane.
Mimi nimesema thank you my people. Tupatane next time. Mzee ako juu sana, wacha atulie kwanza. Tupatane next time. Bye bye.